Na hapa tuko kwenye banda rasmi la Mamlaka ya Elimu Tanzania. Nadhani mnaelewa kazi kubwa zinazofanywa na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Sehemu yetu kubwa sisi tunaifanya ni ufadhili wa miradi mbalimbali ya kielimu, financing of education. Tunafadhili hata Taasisi ya Elimu Tanzania katika shughuli za uandishi wa vitabu, lakini tunafadhili taasisi nyingine kama shule, vyuo katika kuendeleza miundombinu. Miundombinu ikiwa na maana madarasa, mabweni na majengo yote ambayo yako pale. Lakini kwa hapa nafikiri mmeona kuna vijana wetu wawili hao ambao tumewaweka hapa wanaonyesha manufaa ya sehemu nyingine ambayo Mamlaka ya Elimu Tanzania huwa inafadhili. Hii inaitwa Skills Development Fund. Skills Development Fund maana SDF ni fedha ambazo ziko kwenye mradi wa kuendeleza ujuzi mbalimbali. Sasa hapa tuna mifano ya huyu dada ambaye anatumia uyoga. Yeye elimu yake ni katika kutumia uyoga kutengeneza vitu mbalimbali. Na mimi naona nimepata zawadi hapa. Kuna wine pia inatengenezwa kutokana na uyoga. Ndio leo nimejua hicho. Lakini yote ni matunda ya Mamlaka ya Elimu Tanzania ambayo tulipata fedha hizi na tuliweka vijana mbalimbali katika mafunzo haya ya kuwajengea ujuzi mbalimbali. Kijana mwingine pale mnamwona anatengeneza spices ambayo ni viungo, ambavyo yote hii ni matunda ya Skills Development Fund ambayo ni ufadhili kutoka Wizara ya Elimu na ni mradi ambao ulikuwa wa World Bank. Tunashukuru sana kwamba tunapata fursa hii ya kuendeleza vipaji kwa Watanzania mbalimbali ambao wanavitumia kuendesha maisha yao. Kama mnavyojua kwamba kuna mtaala mpya pia wa elimu ambao ulizinduliwa mwaka hivi karibuni na Mheshimiwa Rais kule Dodoma. Mradi huu wa elimu una elekeza kwamba katika shule tutakuwa na mikondo miwili. Mkondo mmoja wa elimu ya kawaida na mkondo wa pili wa elimu ya amali. Amali ni pamoja na hizi skills au stadi ambazo wanajengewa vijana wetu. Na sisi kama Mamlaka ya Elimu Tanzania tumepewa jukumu hilo na tumepewa fedha za kutosha tu, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka, na tutatumia hizo fedha katika kujenga au kuongeza majengo na uwezeshaji katika shule ambazo zipo ambazo zimeteuliwa kutoa mafunzo ya amali mbalimbali. Na hizi amali sio tu ufundi ule wa mnaojua wenyewe wa mechanical au electrical au plumbing, lakini ni amali ambayo ni pamoja na michezo. Michezo, kuna mambo ya sanaa mbalimbali, ususi, yani vyote ambavyo vinaweza vikamfanya kijana akapata stadi mbalimbali ambazo zitamfanya ajitegemee kimaisha. Kwa hiyo Mamlaka ya Elimu Tanzania tumejipanga kutekeleza jukumu hilo, na hivi karibuni tutaanza kufadhili shule, kuzibadilisha ziwe na maeneo ambayo yatakuwa yanatoa elimu ya amali kwa vijana wetu wa shule za sekondari. Lakini vile vile kwenye vyuo tutakwenda, tutajitahidi kuona namna gani tunafanya ili vijana wapate stadi kama ambavyo tumeelekezwa na sera ya elimu hii ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023.